Ehe, sasa watazamaji, leo nataka niongee na nyinyi jambo moja ambalo labda kwa kawaida mnaona ni kitu cha kawaida sana, lakini sio kawaida vile. Naongelea kuhusu usalama wa chakula miaka michache inayokuja. Yes, usalama wa chakula. Hebu angalia, zamani ukiona chungwa kama hivi, unajua kwamba hii chungwa ukilikata ndani utakuta kuna mbegu ambazo zinatumika kwa ajili ya kupanda. Ehe, kwa ajili ya kupanda. Lakini ili chungwa ukikata hakuna mbegu naiona. Umeona? Niko nafanya creation, angalia sasa nini? Kwa unaona hakuna mbegu ambayo unaipata katika chungwa. Ni chungwa na juisi nyingi, ni zuri, lakini halina mbegu yoyote ndani. Umeona? Huwezi ukatoa mbegu yoyote. Sasa sometimes you can take for granted kwamba ni chungwa la kisasa, by the way linakuwa kwa spidi haraka na ndani ya mwaka mmoja unaweza ukala. Unaona? Ni chungwa chungwa kubwa, sorry. Chungwa kubwa kama hili, lakini lina juisi tu, halina mbegu hata moja. Hakuna mbegu. Chungwa lilikuwa ni kubwa. Unaona? Hakuna mbegu katika hili chungwa. Sasa unajiuliza kama hakuna mbegu, sasa propagation ya hii chungwa ni nini? What's the end product of this chungwa at last? Unakula linaenda. Sasa kama unakula inaenda, na wewe ukitaka kupata mbegu unafanyeje? Ukitaka kupata mbegu ya hii chungwa ni lazima utafute namna mti ulikopatikana, ufanyie grafting, upande katika mche mwingine. Lakini you take it for granted, ni kawaida. Labda ni kawaida, lakini mimi sioni kama ni kawaida, kwa sababu tunda lolote lilikuwa kama hili chungwa lilikuwa zamani unatoa peke, unazikausha, unapata mbegu, unakwenda kupanda. Ilikuwa ni kawaida. Lakini leo unapata chungwa kama hili sokoni, ni kubwa, ni tamu, lina sifa zote za kuwa tunda, lakini ni tasa, haliwezi kuzaa. Ni ajali? Hapana, hapana. Makampuni makubwa ya ulimwengu wanafanya makusudi kuficha mbegu. Kwa nini? Ili kuwa tegemezi. Afrika miaka mingi iliyopita ilikuwa ni tajiri kwa upande wa vyakula. Yes, ilikuwa tajiri sana. Palikuwa na maembe, machungwa, mananasi, kila kitu kilikuwa kinastawi na unaweza ukapanda tena ukitaka. Lakini muda unavyozidi kwenda tumepoteza hiyo capacity. Leo huwezi ukapanda tena hii chungwa likaota. Ili kupata chungwa kama hili lazima urudi sokoni ukawaombe wakuletee hiyo mbegu unayotaka. Sasa manake ni miaka 50 ijayo kutakuwa hakuna machungwa bila Marekani kuamua tupeleke machungwa Kenya, tupeleke machungwa Afrika, Tanzania. Hakuna, kwa sababu machungwa ambayo wanapata ni haya ambayo hayana mbegu. That means wanakuwa wana hold copyright ya machungwa. Haikuwa hivyo zamani. Sio machungwa tu, hata malimao. Hii ni ndimu, ni limao. Lakini ndimu za leo nyingi halina mbegu. Hii ina mbegu, bahati nzuri bado ni ya kienyeji. Lakini hizi mbegu zake hata nina doubt kama ukipanda zinaweza kuota. Sijui kama zitaota. Hii ni mbegu. Labda mpaka ikomae kidogo ukipata inaota. Sasa imekuwa too much kiasi kwamba hata nyanya zamani ukitaka kupata nyanya unapasua, unazitoa hizi mbegu, unazikausha, alafu unapanda tena. Leo hizi mbegu ukizitoa kwanza ni zimekufa, ukiziangalia hazina maisha, hata ukipanda haziwezi kuota tena, so ni waste. Sasa kesho itakuwaje? Mambo ya usalama wa chakula kesho itakuwaje? Hebu niambie, kutakuwa na maisha? Sasa zamani nakumbuka haya mahindi wazee wetu walikuwa wanayatunza kwenye dari, baadaye wanapukuchua, alafu nakwenda kupanda, yanaota tena. Leo hata ukipanda hayaoti tena, so usalama wa chakula unaingia katika shida. Kwa hiyo kila kitu kinaharibika. Sasa ni kazi kwako na wewe na mimi kuangalia tufanyeje kwa ajili ya usalama wa chakula baadaye. Asante, nitaka niwakumbushe tu hilo.
Tunza mbegu kama unaweza, panda miti ambayo ni ya kudumu ambayo inakupa mbegu leo na kesho. Asanteni kwa kutuwatch mpaka wakati ujao. Thank you.